Huyu ni Papa Potwe, wengine humuita Papa Mwema kutokana na ukarimu na upole awapo baharini. Wavuvi wengi wanakiri kustaajabishwa na tabia za samaki huyo awapo baharini. Baadhi yao waliwahi kuokolewa na Papa Potwe wakati walipokutwa na dhoruba baharini wakiwa kwenye shughuli zao za uvuvi. Papa Potwe wanapatikana kwa wingi katika bahari ya Hindi, pwani ya kisiwa cha Mafia. Mafia ni moja kati ya wilaya sita zinazounda mkoa wa Pwani. Shughuli kuu ya wakazi wa kisiwa cha Mafia ni uvuvi, lakini sasa uwepo wa Papa Potwe umekipa heshima nyingine kisiwa hicho kutokana na samaki hao kugeuka kuwa kivutio cha utalii. Hussein Ramadhani ni mvuvi aliyewahi kukutana na Papa Potwe, anaeleza namna ilivyokuwa alipokutana na Papa Potwe.
Kwenye boti yetu hii baharini tulimzungusha yule, katika kumzungusha usiku tukakuta boti ndani ya nyavu kuna potwe au kuna potwe watatu au anahitaji mlango atoke. Unafanyaje? Inabidi tujitose wavuvi watatu. Bana, yeye yuko chini, naenda chini kule, kuna sehemu zake huku chini huku katika mgongo wake. Kuna sehemu hapa katika kifua, kama ukienda vizuri ukamshika vizuri, kuna kidogo yule mwenye anakuja juu yule. Sasa atakapokuja juu mnainamiza hizi kalabu hizi, kalabu ndio hizi. Kwa hizo mnazikandamiza chini, yule mnamtoa. Ila tu mkimpiga tu shughuli yake inakuwa kubwa. Na yupo ambao wakubwa kuanzia ile futi 16. Kama mkishajua huko ndani ya nyavu kuna ndoo, kuna dagaa jingi. Lakini baada ya dakika 10 au baada ya lisali moja dagaa lote halipo. Analila lote kwa sababu yule ana uwezo wa kula kwa nusu, yani kwa nusu saa anaweza kula tani hii moja.
Omari Hamisi anagongelea msumari kauli za Hussein huku akisisitiza tabia za Papa Potwe.
Anakula dagaa, ana kawaida ya kusimama yule.
Nashukuru kwamba huu uvuvi haramu ambao ulikuwa unazungumzika sana Mafia.
Sasa akisimama anakuwa na kazi sana kwenda kumtoa nini, wakati mkia uko chini na yule ni mrefu.
Mimi nafikiri kwamba sasa hivi uvuvi haramu Mafia sasa hivi hamna. Lakini nashukuru sana kwa sababu serikali yetu ilijaribu sana kulidhibiti hili swala la uvuvi haramu.
Kwa hiyo unachofanya unapiga mbizi, unaenda kumkamata katika mashavu, unamtekenya tekenya, anakuwa anakuja juu.
Serikali yetu ilijitahidi sana kudhibiti swala la uvuvi haramu kwa kuwa sisi wenyewe vile vile tunashirikiana na serikali yetu.
Akija juu unakuwa unamzamishia karabu. Kwa hiyo yule anakuwa anatoka. Na akishatoka ule mkia wake ule unabidi uwe makini nao sana nini.
Mimi hapa ni afisa wa halmashauri ya wavuvi wao mashine Sasa hawa uvuvi haramu ambao ulikuwa unapigwa mabomu chini ya migongo, wale ndio walikuwa wanamsababisha samaki kwa sababu unajua samaki ukipiga bomu hapa.
Wakati wengine anaweza kapiga dingi na zile taka tosa nini ile, na hatimaye wakati wengine nini kama dingi akilinua lile unaweza ukakuta na mwasha taka.
Uzuri wa Papa Potwe unalifanya shirika la hifadhi ya mazingira duniani WWF kuamua kuisaidia jamii ya pwani ya Mafia kumtunza na kumwenzi Papa Potwe ili aendelee kuwa kivutio cha utalii na chanzo cha mapato ya kudumu. Hivi sasa ukiingia Mafia utapokelewa na sanamu ya Papa Potwe iliyojengwa katikati ya mji huo. Watalii wanaoenda kumtazama samaki huyo huogelea kwa kumzunguka papa huyo mwenye madoa madoa ya kupendeza, na wakati mwingine wanamgusa huku yeye akiwa ametulia tuli mithili ya maji mtungini. Ukweli wa raha ya kuogelea na Papa Potwe unathibitishwa na mzamiaji Abdalla Dausi.
Furaha yani una enjoy sana yani vibaya sana una enjoy yani sana kwa sababu yani pale kwa yule samaki unaona vitu vingi kwa sababu ana vingi anatembea navyo.
Mfano.
Mfano kama mbuzi bahari, kuna samaki anaitwa mbuzi bahari. Yani raha zake mbuzi bahari, anavochunwa, anavotengenezwa, supu yake mbuzi bahari kabisa. Ana masongolo mengine mliyaona kwenye fiber ile. Kuna samaki wengi tu wanafuatana nao.
Kwa mujibu wa mratibu wa mradi wa rasilimali za bahari wa WWF ambaye ni mtaalamu wa viumbe hai baharini Dr. Mathias Igulu, ni kuwa uhai wa Papa Potwe katika pwani ya Mafia ni muhimu kwa hifadhi ya bahari. Mbali na faida yake kiuchumi, samaki huyo anapoonekana baharini huashiria uhai wa viumbe wengine kuzunguka kwenye eneo lake. Papa Potwe kwa mwaka wa fedha uliopita pekee ameingizia halmashauri ya Mafia kiasi cha shilingi milioni 40. Papa Potwe huwa na urefu wa mita 15 na mdomo wenye ukubwa wa mita 1. Anaweza kuishi kati ya miaka 70 hadi 80 na kufika ukubwa huo anapofikisha miaka 30. Kazi kwenu wana Mafia kuendelea kumtunza Papa Potwe kwa manufaa ya kizazi kijacho.